Gumzo 47 ikiwa zimetimia saa 2 dakika 24 saa za Afrika ya Mashariki, kama tulivyokuambia pale awali kwamba tuko na Mheshimiwa Reuben Ndolo hapa, presida wa ndondi katika taifa letu la Kenya, na hali kadhalika former MP pale Makadara na Linda Mwananchi yuko ndani ya nyumba kwa mpigo Tanzania. Karibu sana mheshimiwa.
Asante mzee wangu.
Karibu Presida.
Asante mheshimiwa.
Unajua Presida ilianzia Linda Mwananchi tukaiona Kitengela. Alafu tukaiona tena wapi?
Kakamega.
Tukaiona Kakamega.
Naam.
Alafu kidogo kidogo tukaona imepelekwa Narok.
Narok. Naam.
Kidogo kidogo Linda Mwananchi ndio Tumeiona Tononoka.
Tononoka. Naam.
Na kuna pia mipango pia nasikia pia huenda pia ikaingia 006 Taita Taveta kule pia.
Okay. Aha.
Watu wanajiuliza maswali. Mizunguko inafanyika. Linda Mwananchi iko ground. Na ni ukweli katika kuwa kwao ground inasomba somba. Maanake ni mikutano ambayo inajaa halaiki ya watu. Lakini swali ni Linda Mwananchi wanatuelezea sisi wa Kenya kitu gani Presida? Game plan ni gani? Ni kusema tu one term peke yake, unajua, na kukua against katika ile the main ODM party, ama kuna kitu ambacho hatujui Mheshimiwa Ndolo, ambapo hatujaambiwa Mheshimiwa Ndolo, ambapo labda tutaambiwa Mheshimiwa Ndolo kuhusiana na Linda ODM, Linda Mwananchi?
Kwanza mimi nashukuru sana asubuhi ya hii Mwashumbe na Mwakideu kunikaribisha na kukaribisha Linda Mwananchi.
Mm. Mhm.
Na kwa sababu maswali yako umeniuliza ni ya maana sana bwana.
Mm.
Umeanza vizuri na umesema kwamba tulianza ukweli tulianza na Dagoretti. Kikumbuka tulianza Dagoretti.
Eh.
Nakumbuka.
Pakajaa haswa.
Mm.
Watu walitoka eti. Wengine wakajaribu kutupiga matear gas ndani ya kanisa. Tear gas hizo tukazizima.
Eh.
Unaona bwana?
Naam.
Ndio.
Alafu ndio tukatoka hapo tukaenda Busia. Ukikumbuka Busia.
Mm.
Nakumbuka Busia ukweli.
Wakasema hatutaingia Busia. Barabara yote ikajaa na tukaingia Busia mpaka Uganda.
Mm. Mm.
Unaona bwana?
Ndio.
Aha.
Tukamsalimu kidogo Museveni tukarudi.
Mkarejea Busia.
Eh.
Alafu sio mchezo bwana.
Eh.
Ndio ukasema sasa tukatoka hapo ndio tukaenda Kakamega.
Ah.
Unaona vile Kakamega ilikuwa.
Naam.
Ndio.
Kakamega tukaenda wapi? Narok.
Ndio.
Mm.
Narok tukatoka hapo sasa ndio tukaenda wapi? Tononoka.
Kitengela usisahau mheshimiwa.
Kitengela pia.
Kitengela, Kitengela uliona vile ilikuwa.
Ndio.
Eh.
Nakumbuka.
Ilitenga watu haswa. Lakini wakatupiga tear gas, wakaua watu wetu, lakini sisi bwana bado tuko na watu.
Ndio.
Utaua mtu mmoja wawili, watu bado wapo.
Ndio.
Kwa hiyo umeona Tononoka juzi.
Mm.
Mambo vile alikuwa.
Mm.
Na tukitoka hapo vile umesema tutaingia Taveta, Voi. Unaona bwana?
Eh. Mtafuta nini mheshimiwa?
Sasa sisi vile tumekwambia sisi tunalinda wananchi mzee.
Mwalinda kivipi?
Tunalinda wananchi kwa sababu wananchi wetu wana tabu Mwashumbe. Watu unajua sasa hii ni movement kwanza lazima ujue Linda Mwananchi sio mchezo.
Okay.
Linda Mwananchi ni movement
Ndio.
Inayoelekea wapi?
inaelekea kufanya ukombozi katika Kenya.
Kivipi?
Umeona kivipi?
Eh.
Ukombozi, watu wetu wana tabu.
Ndio.
Wamedanganywa.
Ndio.
Vijana wetu hawapati chochote.
Ndio.
Umesikia? Hawana kazi.
Ndio.
Mm.
Hawa sijui wachana wale wengine wale Linda Tumbo.
Mm.
ODM Linda Tumbo wale wameshashiba tayari.
Alright.
Mm.
Watu wanaenda kule ma State House wanachumiwa chumiwa vitu, wanapewa vitu kwanza kuharibu maisha ya watu wetu. Usisahau wakati tunaanzisha ODM tulikuwa na system ambayo itaweza kugeuza maisha ya binadamu katika Kenya.
Ndio.
Mm.
Sasa sisi Linda Mwananchi na hawa vijana tunawalinda, wakina Sifuna tunawalinda, kina Babu tunawalinda.
Mm. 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 Mm.
Sisi hatuna tamaa. Tunataka hawa vijana waweze kukomboa nchi.
Mm. Aje?
Vipi mheshimiwa?
Kukomboa nchi, waweze kuwa na, waweze kutengeneza
Ndio.
Mm.
vile serikali itakuwa katika nchi.
Watatengeneza kivipi? Watatengeneza kwa kuwa na chama, wataanzisha serikali.
Wacha chama peke yake, chama sio kitu.
Ndio.
Vile serikali wataweza kuitengeneza kubadilisha maisha ya watoto wetu, waweze wakimaliza shule wapate kazi.
So watatengeneza aje serikali, mheshimiwa? Unajua hiyo kitu wananchi wanachanganyikiwa sana.
Hapo ndo tupo hapo.
Unajua, nimekwambia tulivyoanzisha ODM tulikuwa na mambo matatu.
Ndio.
Okay.
Kwanza, watu wetu waweze kuwa na haki ya kupata kazi, kila mtu awe na pahali ajira, maisha yakuwe bora,
Ajira. Cha pili, cha tatu.
watu wetu wapate maisha mazuri, sio unakaa pahali wewe vile saizi tunadanganywa mambo ya manyumba, sijui mambo ya nini, yani maisha yawe at least kila mtu ana maisha ya kuweza kuwa ya haki.
So Wakenya wengi kwa hivi sasa, Mheshimiwa Ndolo, kuna baadhi ambao watakwambia kwamba yamebadilika na wengi wao watakwambia kwamba hayajabadilika. Kuna wale ajira hamna hapa nchini Kenya, ni kitu ambacho kinazungumziwa. Maisha bora pia ni kitu ambacho pia kinazungumziwa hapa nchini Kenya. Kuna Wakenya wengi watakwambia kwamba maisha yamekuwa magumu, na kuna wengine wao ambao pia vile vile pia hawana makazi bora. Ushaona? Lakini sasa Linda Mwananchi watabadilisha vipi haya yote?
Kwa kuzunguka katika mikutano tu.
Watabadilisha mikutano ama watabadilisha vipi?
Unajua, wakati wengine sisi tulikuwa bado tuko shule, Kenyatta alivyochukua nchi, umesikia, kutoka kwa mkoloni, kidogo akatengeneza maisha hayakuwa ghali zaidi. Unasikia? Kulikuwa na pahali unaweza kupata ajira, ukienda umemaliza shule unaandikwa kazi pale mtoto.
Ndio. Yes.
Alafu akaja Moi, unaniambia bwana?
Ndio.
Moi akaja akachukua uongozi, lakini ikawa yeye sasa anatumia udikteta
Ndio.
na kufanya nini na mashule alitengeza, na kidogo maisha yakawa hayakubadilika vizuri kuliko wakati Rais Kenyatta alikuwa pale.
Ndio.
Lakini alivyokuja Kibaki kidogo, naye Kibaki alitengeneza uchumi, ulikuwa sio mbaya sana, watu wakawa wanapata kazi. Lakini siasa, unajua bado watu vile tunazungumza, maisha lazima yaangazwe katika kila pahali.
Ehe.
Tunakubali.
Unasikia? Naye akawa baada ya hapo, unasikia, akaleta siasa ya kutaka kutenga watu wengine. Unaona, tulikuwa pale. Unasikia? Sasa ndio unaona nani ile movement ikaharibika.
Okay.
Unanielewa?
Sawa.
Ndio ikaleta shida ile 207.
Okay.
Ndio.
Unakumbuka?
Ndio.
Ikaleta ile shida 207.
Ndio.
Tulikuwepo.
Baada ya hapo Uhuru si alirudi?
Ndio.
Ndio.
Na Uhuru wakati ule tunataka hayo mageuzi ya hiyo 207 tulikuwa naye.
Ndio.
Unakumbuka wakati wa change constitution tulikuwa naye ile 205.
Okay.
Alafu kidogo 206 akatutoka.
Kwa hivyo yote tisa, mheshimiwa, kwa sababu ya muda.
Sasa sisi katika Linda Mwananchi tunalea hawa vijana ambao tunawalea ili waweze kubadilisha maisha ambayo yako saizi.
Ndio. Mwalea kivipi? Ndio nataka kujua kwamba watabadilisha kivipi, watabadilisha kuwa katika mikutano ya Linda Mwananchi ama wanabadilisha kivipi?
Kivipi? Kivipi? Sio mikutano, sio mikutano tu.
Ndio, wanabadilisha kivipi mheshimiwa?
Wakishachukua uongozi, wakishashika ile Biblia, wana ujuzi lazima.
Kwa hivyo kwa ufupi unatuambia kwamba vijana hawa watakuwa kiania kiti cha urais.
Tena sio mchezo mzee.
Sifuna, kina Babu, kina Orengo watakuwa kiania kiti cha urais.
Kwana. Lazima sisi hiyo haturudi nyuma. Wakirudi nyuma, wewe mwenyewe umesema, Mwashumbe si umesema, wakicheza mimi nawakata hapo hapo, watangorota chini.
Kwa hivyo mpango Mheshimiwa Reuben Ndolo ni kwamba Sifuna awanie urais ama ni Babu Owino awanie urais?
Moja kwa moja tutajua katika hiyo timu Sifuna lazima atang'ang'ania urais.
Sifuna. Ndio. Okay.
Orengo naye atakuwa pale ndani.
Okay.
Osotsi, watu hawa watatu.
Ndio.
Babu tunamweka hapa Nairobi kama governor.
Okay.
Umesikia bwana?
All right.
Lakini watu wako mbele saizi ni hawa watatu katika Linda Mwananchi.
Katika chama gani? Chama gani?
ODM ni yetu hiyo, Linda Mwananchi ODM.
Linda Mwananchi ni chama?
Hao wengine sio ODM, hawa tayari wameshaenda.
No, chama ambacho kitakuwa katika ballot paper kitakuwa ni gani mheshimiwa?
ODM Linda Mwananchi.
Kwa hivyo ODM Linda Mwananchi ni chama kwa hivi sasa.
Chetu hicho, hawa hawana chama.
Nataka uconfirm kitu Mheshimiwa Ndolo. Kwa hivyo ODM Linda Mwananchi, it's a party right now.
Mheshimiwa Ndolo. Mheshimiwa.
Ala, wewe umeona wamemfukuza?
Is it a party?
Wamefukuza Sifuna?
Bado hujanijibu Mheshimiwa Ndolo, nataka unijibu. Kwa hivyo kwa hivi sasa tuseme ODM Linda Mwananchi ni chama cha kisiasa.
Chama chenyewe hicho ndio maana chama kitakuwa cha kuweza kubadilisha maisha ya wananchi. Hawa watoto, hawa vijana msiwadharau.
So Mheshimiwa Reuben Ndolo, swali la Mwashumbe narejelea tena. Katika ballot paper, ikiwa kwa mfano Edwin Sifuna atakuwa anawania urais, kutakuwa na picha ya Edwin Sifuna pale. Alafu picha ya chama kitakuwa ni gani?
Lazima. Hata cheza lazima.
Na chama katika ballot paper kitakuwa ni gani? Chama.
Chama ODM.
Ndio.
ODM gani?
ODM ipi?
Linda Mwananchi.
Kwa hivyo ODM, narejelea tena mheshimiwa. Kwa hivyo ODM Linda Mwananchi, it is a political party.
Chama.
It's a political party.
Mwashumbe.
Mheshimiwa Reuben Ndolo, have you registered a party called
Registered?
Hata kesho tutarejista mambo hawa.
Have you registered a party called ODM Linda Mwananchi?
Ngoja nikwambie Mwakideu. Unajua saizi hawa wale linda nini wanajiita?
Mheshimiwa. Naam.
Ground.
Ground gani wanalinda wale? Wanalinda tumbo zao bwana. Mwashumbe.
Si tunaenda vile wanavyoita ODM Linda Ground.
Wanajiita hivyo lakini wale sema linda tumbo.
Mimi niko bado pale katika party ya ODM Linda Mwananchi. Is it registered?
Sasa Linda Mwananchi tayari ni chama.
Is it registered? Kimesajiliwa?
Lakini kitasajiliwa. Nakwambia wewe tulia.
Okay.
Kitasajiliwa.
Kitasajiliwa mzee.
All right.
So you're going to register.
Usiwe na wasiwasi, lakini ODM hatutoki saizi.
Oh.
Hawa wako pale sijui linda tumbo, wale watatoka ODM.
Yeah. Oh, nyinyi hamtoki ODM.
Tutoke twende wapi? Na sisi ndio wenye ODM. Secretary General.
So mbona basi mtasajili tena Linda Mwananchi?
Linda Mwananchi ndio nani yetu, ile slogan yetu.
Ndio? Oh, slogan.
Lakini ODM yenyewe sisi bado tuko nayo. Labda watu uwe.
Unatuchanganya mheshimiwa kidogo.
Okay, so
Nakwambia ukweli. Certificate nani anayo? Sisi tunakwambia, sisi tunajua.
Nani ana certificate
Sisi wenyewe.
ya ODM?
Hey, wasikwambia wanayo wale. Waulize. Mwambie toeni certificate hapa saizi kama wanayo.
Mheshimiwa, nani yuko nayo? Nani hasa?
Ala, sisi wenyewe nakwambia hiyo siri yetu.
Kwa hivyo nyinyi ndio mko na certificate ya ODM.
Ala, wewe unafanya mchezo, mbona hawakumfukuza Sifuna juzi? Si wamfukuze uone?
Kwa hivyo Sifuna,
Wamfukuze. Wanamfukuza, wanataka kumwambia eti nani hajafanya nini? Eti hajaproposiwa nani? Huyo nani Osotsi. Mbona nani hawakusema awe proposed?
kwa hivyo Sifuna ndo custodian wa ODM certificate.
Ala, nakwambia mzee, utaniambia.
Lakini alisema mwenyewe kwamba hatakuwa Secretary General wa
Alisema hata kwa Secretary General wa nani wa Oburu. Hakusema hata kwa Secretary General wa ODM.
Kwani party leader nani kwa hivi sasa wa ODM? Who is the party leader?
Hawana party leader wale. Si wamejiweka tu.
No, ODM kwa hivi sasa vile tunavyojua Orange Democratic.
Wana acting, wamejiweka tu acting. Lakini party leader mpaka saizi hakuna, kisheria huruhusiwi. Sikuna sheria bwana. Hawajaruhusu. Ndio kwa sababu tuliwaambia kama mnataka tuweke party leader pale, si twendeni election.
Lakini kulikuwa na kuidhinishwa. Juzi ilikuwa wanaidhinisha kwamba ameidhinishwa Oburu Oginga sasa kuwa party leader.
Na unajua ni nani anaidhinisha?
Naam.
Ni Ruto. Bwana we.
Si kulikuwa na mkutano wa wafuasi wa ODM.
Mkutano wa nani wote huyo ni wao watu wamepewa pesa na Ruto kufanya hiyo miku. Wewe ona vile wamejipamba. Wewe uliona wapi manguo kama yale kutoka tumeanzisha ODM? Umeona wapi? Pesa si lazima kama wakitaka kutoa pesa ya chama nani asaini.
SG.
Lakini wale pesa inatoka State House mzee, tena in dollars green tupu. Ndio unaona wanajifanya wakikaa pale wamekaa kama vile dunia ni yao.
So turejee pale umesema kwamba Sifuna ndo atakuwa presidential candidate wa ODM unaizungumzia.
Aha. Kwa saizi tuna hawa, tuna watatu.
Presidential candidate.
Naam.
Watu watatu. Kwa hivyo Sifuna, Osotsi, Orengo.
Tuna Sifuna, Osotsi, Orengo.
So katika hao watatu kutakuwa na presidential candidate na kutakuwa na deputy presidential candidate.
Mmoja wao lazima, mmoja wao.
Na mtaungana na United Opposition.
Sasa unajua sisi kwanza hawa vijana vijana ndio watatuambia mbele kwanza. Unajua kwanza sisi tunaenda wananchi tuwaambie vile tunataka. United Opposition kama watakuwa tayari watatufuata.
Kwa hivyo kunaweza kuwa na mazungumzo kama hao.
Oh, wow. Okay.
Lazima yatakuwa.
Kwa hivyo hapa mbele tutaona ODM na United Opposition zikiungana.
Mtaona maajabu hii nchi zikiungana.
Kwa hiyo lakini ni United Opposition wawafuate, sio nyinyi muwafuate.
Saizi hatuwezi kufuata mtu bwana. Mzee, sisi saizi tunataka kama kuja kuungana tuungane huko mbele.
Na hivi itakuwa namna gani basi nyinyi mkuwe na presidential candidate, mkuwe na deputy presidential candidate na bado mnataka kuungana na United Opposition? Kwani hao hawataleta?
Si tunakomboa Kenya.
Kwa hivyo wanakuja tu wakuja wa support, lakini positioning haitakuwepo.
Kama kutakuwa na mambo ya kuungana, watu watakaa chini tuelewane.
Ndio. Lakini presidential candidate atatoka katika Linda Mwananchi ama atatoka United Opposition?
Linda Mwananchi, Linda Mwananchi.
Kwa hivyo nyinyi mnasema kwamba lazima presidential candidate atoke Linda Mwananchi.
Sababu sisi ndio tuna watu.
Kwa hivyo hatutamwona Sifuna akiwania.
Sisi ndio tuna watu bwana.
Ndolo.
Usimdharau Sifuna bwana.
Mheshimiwa Reuben Ndolo.
Sifuna saizi ana watu, ni movement.
Ndolo.
Mwashumbe, hii ni movement bwana.
Mimi nakuuliza
Hii ni movement. Na hawa vijana msiwadharau bwana.
Hatari.
nakuulizaje Mheshimiwa Reuben Ndolo? Kwa hivyo hatutamuona Mheshimiwa Sifuna akiwania tena kiti chake cha useneta katika kaunti ya Nairobi.
Kula ishatoka bwana. Amevuka pa kiwango gani hicho? Saizi Sifuna huyu kijana tunamweka pahali sasa yeye akomboe Kenya. Na atakomboa.
Kwa hiyo hatokuwa katika useneta.
Hata kuwepo.
Yale useneta tutaweka mtu mwingine pale.
Okay. Ambaye ni nani katika Linda Mwananchi?
Yule atakayemshinda Jalango.
Nani huyo katika Linda Mwananchi?
Tunaye, tunajua.
Kwa hivyo ni kadi imeweka chini ya maji.
Kadi iko chini ya maji.
Kwa hivyo gavana ndo mnajua sasa hivi ni Babu Owino, alafu seneta, women rep,
Babu Owino, seneta tunaye. Hata wale opposition unit wale tutakaa nao chini kama seneta watatupatia.
women rep.
Women rep tutapata, wako wengi saizi. Kuna watoto wadogo, wasichana wadogo wengi.
All right.
Sio wale wa kuvaa sketi wale. Wale wengine unaona wanajipamba pamba wale. Ni masketi tu wanavaa.
Makadara nayo kuna tulikuwa jana na Esther Passaris hapa studioni akasema kwamba Makadara yeye ndo anakujia pale. Utamuunga mkono kama former?
Ametoka wapi yule naye? Makadara ina watu bwana, ina watu wake. Yule wewe unajua anatafuta vile atasurvive. Lakini ametoka wapi Makadara? Makadara kuna watu bwana. Kuna watu wao.
Okay.
Yeye anajifanya tu kuja saizi, lakini wewe unataka kuja saizi huja kuna tabu pale, kuna watu wetu wako na tabu nyingi, watoto wetu, wazee wetu wametoka, wengine walitoka West Kenya, wengine wakatoka Nyanza, wengine wakatoka Coast, wako pale, wazazi wao wakifa, umeshamwona hata matanga moja?
Wewe utawania Makadara.
Lazima.
Kwa hivyo 2027 unaendea kiti cha Makadara, Mheshimiwa Reuben Ndolo.
Na watu wataenda mbio. Usione saizi nimekaa nimenyamaza. Sasa tutaanza. Vijana wako tayari wale. Wamwambie wewe ni baba yetu, tulia, hata usije saizi. Wewe tuachie hawa tukule kwanza pesa yao, hawa wanajifanya wanakuja hapa na mambo zao hawa, tuachie.
Ngoja nikuulizeje mheshimiwa.
Utawania kwa tikiti gani? Chama gani?
Unajua kwa Linda Mwananchi tunaangalia vile tutatengeneza kwanza. Hatuna tamaa ya, unajua hata ukiwa president, hata ukiwa senator, ni bond Mwashumbe. Hiyo ni bond ya 5 years. Kwa hiyo sasa sisi hatuna tamaa saizi mimi nitakuwa nani, lakini tunaangalia kwanza kule mbele vile tutakomboa wananchi. Na mtu wale vijana ambao tunaona wanaweza wakasaidia. Maana saizi sisi tunaangalia vijana. Sisi kama sisi umri wetu saizi hatuna tamaa. Unaniona? Tutaangalia wa vijana kwanza vile watatengeneza nchi. Kwa hiyo tutakaa chini, tutasikizana na vile mmeniambia mambo ya wale opposition nyingine, na hao vile tutakaribishana. Lakini sisi tunaenda mbele kuenda kila kona ya nchi kwanza, tuwaonyeshe wananchi kwamba sisi tuko tayari kukomboa hii nchi.
Kwa hivyo kwa sasa haujui ni chama gani ambacho utatumia kuwania kiti cha Makadara.
Linda Mwananchi, ODM.
Linda Mwananchi si chama.
Itakuwa mzee Mwakideu vipi bwana?
Lakini
Wewe tulia bwana.
Linda Mwananchi si chama na hamwezi kukisajili leo alafu ukawania nacho mheshimiwa kisheria.
Ni ODM ya Linda Mwananchi.
Hivi mheshimiwa.
Kwa sababu saizi wale wanajiita ODM, Linda Ground.
Na hawana kitu chochote pale. Sisi nimekwambia, sisi ndio bado tuko ODM.
Kwa hiyo utawania kwa tikiti ya chama cha ODM Makadara pale.
Cha ODM.
Mfadhili nani wa ODM Linda Mwananchi? Nani anayefadhili hizi shughuli zote? Because it is very expensive.
Bwana, kwanza mimi nawasifu sana hawa wabunge wetu.
Na umekuwa katika siasa unaelewa.
Kwa sababu wale wabunge tuko nao. Wewe umeona kama ile ya Mombasa. Yule mtoto wa nani? Wa Taita yule.
Danson Mwashako.
Mwashako.
Mwakumwona.
Yeye ndo amefanya kila kitu.
Mobilization na funding pia.
Mobilization Na funding kwa marafiki zake pale. Wamempatia pesa pale. Ndio akafanya kila kitu.
Kwa hivyo mfadhili wa Linda Mwananchi imefanyika Mombasa ni Mwashako.
Mpaka uliona mpaka Mwashako.
Danson Mwashako, mbunge wa Wundanyi.
Wa Wundanyi. Akafanya kila kitu. Umesikia? Na marafiki zake tena aliwaleta pale na tukawaona, akasema hawa ndio wamenisaidia mimi juu ya hii nini?
Ndio.
Hii kila kitu hapa. Umesikia?
Ndio.
Na ndio akatupeleka hata ile breakfast ya pale Premium pale Haile Selassie.
Yes.
Uliona mpaka wamama wale walijitokeza.
Yes.
Walijitokeza wale mama mpaka wakaimba, wakombozi ndio nyinyi.
Yes.
Umesikia? Ile breakfast ya kila mtu alikuja pale asubuhi.
Yes.
Ni Mwashako.
Mwashako. Okay.
Sasa wale wabunge tukienda kama kule tulienda Busia, mbunge wa Busia Alifadhili.
Alifadhili.
Ni sisi na hao wabunge wenyewe wanafadhili.
Kwa hivyo, ni nyinyi kwa nyinyi.
Ni sisi kwa sisi.
Maana kuna tetesi zimekuwa zikisemekana, oh, hapa na pale, sijui mfadhili wa Linda Mwananchi ni mheshimiwa rais mstaafu Uhuru. Kwa hivyo ni tetesi tu za hapa na pale.
Unajua watu watakupaka matope kwa sababu wakishaona kitu wanafikiria kwamba eti watu walibie jina. Sisi bwana ni kama vile tunakwambia tulianzisha ODM. Wakati tulianzisha ODM hakuna mtu alitufadhili, lakini ni wananchi wenyewe na wabunge pale tulikuwa sisi. Na sasa hawa wabunge hao wako pale, wao ndio wanaweka kila kitu. Kwa hiyo hata hii ya huko Narok tulikuwa na wale wabunge wa area hiyo wakatusaidia.
Okay.
Kwa hiyo mtu asikudanganye. Mwashako amefanya kazi kubwa sana Pale pwani.
pale pwani. Okay.
Na tutarudi tena baada ya Easter utasikia wewe.
Nikuulize. Ndio. Haya, mheshimiwa. Mshampoteza ama hamjampoteza bintie hayati Raila Odinga? Nilimwona katika mkutano wa ODM pale NDC, alikwenda akaongea pale mbele ya babake mkubwa Mheshimiwa Oburu, seneta wa Siaya, na akaongelea sana masuala ya uwiano, umoja, ODM kuja pamoja na kwamba sauti ya vijana pia isikizwe. Maoni yako ni gani?
Kwanza alizungumza vizuri sana vile umesema.
Ndio.
Kwa sababu wale nia yao saizi ni kufukuza watu. Vile mwenyewe amesema. Na akawaambia hii ODM wakati baba yake alianzisha hakufukuza hata mtu mmoja.
Okay.
Sasa saizi mnafukuza hawa vijana na nyinyi kama nani anko yake anajiita youth leader. Alafu yeye mwenyewe anafukuza ma youth kina Sifuna, kina Ababu. Na wewe ni youth. Inawezekana hiyo? Kwa nini mfukuze hawa? Wamekosea nini? Sasa hapo yeye mwenyewe ameenda pale wakati roho yake anajua ni Linda Mwananchi. Na mimi nakwambia wazi. Ndio maana atavuka wapi bwana?
Hajavuka? Hajaingia Linda Ground?
Hajatoka Linda Ground. Roho yake bado iko Linda Ground. Na utaniambia Mwakideu.
Lakini hiyo siku kulikuwa na mkutano wa Linda Ground na kulikuwa na mkutano wa Linda Mwananchi, na yeye akaenda katika Linda Ground.
Lakini sasa kuja mkutano wa nani? Press conference yetu alikuja hata wewe mpilani siku ile boxing wewe si ulikuwa, si ulimuona?
Ilikuwa.
Bwana, wewe si ndio ulikuwa MC?
Kweli?
Sasa utasemaje kama na mbona alikuja boxing? Sasa yeye ngoja nikwambie.
Lakini ile ni boxing bwana, sio Linda Mwananchi bwana, mheshimiwa.
Sawa. Sawa. Mimi nakwambia roho yake.
Yes.
Kwa sababu heshima ya anko wake. Lakini roho yake mwenyewe ukiona hata wakati ana body language yake uliona wakati akiongea pale anasema msifukuze watu. Sasa na sisi wakati anaenda pale anambia mimi roho yangu iko na nyinyi, lakini heshima ya anko yangu lazima nimpatie. Kaambia nenda, bado tuko pale. Lakini hiyo chama, wewe unajua chama cha mzee mwenyewe alikuwa pale, hakutaka kufukuza watu. Na wale saizi wameenda huko kwa sababu wale mawaziri wako pale wanadanganya wananchi. Wamechukua advantage ya anko wako saizi, Wamemgeuzia yule mzee, hajui kitu gani anazungumza. Wale wakina Wandayi saizi wameshakuwa na matumbo, hata hawajui kitu gani wanafanya. Juzi alikuwa ameenda kwenye television, waziri mzima hajui hata kujieleza katika television aliitwa. Haya, yule mwingine sijui anajiita Mbadi. Bwana, yule Mbadi eti ndio waziri wa fedha, saizi nasikia amenunua chopa tatu.
Ni madai hayo, hatuwezi kubainisha.
Ndio. Mimi lazima ni kweli hatuwezi kuna, lakini mimi naambiwa hivyo.
Sisi hatuwezi kubainisha jamani.
Haya, we mwangalie yule mama yule. Yule mama sijui ndio governor. We mwangalie matendo yake kwanza. Ni mama yule kweli?
Shikilia hapo hapo kwanza
Shikilia.
Ni mama yule.
mheshimiwa, shikilia rudi.
Tunarudi katika muda mfupi ujao, Mheshimiwa Reuben Ndolo.
Tunaendelea mheshimiwa. Shikilia.
Malizia tu Mheshimiwa Reuben Ndolo katika studio zetu. Mheshimiwa Paul Mwangi ambaye alikuwa ni mwandani sana wa hayati Raila Odinga alisema kwamba hayati Raila Odinga alikuwa na pande zote hizi mbili tunazoziona sisi. Tusishtuke. Yeye mwenyewe alikuwa na hiyo broad based government, lakini kila siku alikuwa akienda katika serikali lazima yuko na exit plan yake ambayo ilikuwa ndio hiyo Linda Mwananchi ya kina Edwin Sifuna na kina Reuben Ndolo na kadhalika. Ilikuwa ni exit plan ya Mheshimiwa hayati Raila Odinga. So zote mbili zilikuwa ni zake, lakini alilala wakati zote mbili bado zipo. Sijui unaongeleaje hilo swali?
Mwakideu,
Naam.
Paul Mwangi
Naam.
amezungumza kitu cha maana sana. Kwanza Baba Raila amelala,
Naam.
tumwache alale salama.
Ndio.
Sasa vile amezungumza kwamba aliacha zote mbili, anajua wale ndugu zetu wale wako katika ile Linda Tumbo saizi wana baba yao wa kambo.
Oh.
Unaona?
Wale Linda Ground wako na baba yao wa kambo saizi.
Wana baba yao wa kambo.
Na Linda Mwananchi
Linda Mwananchi sisi tuko tunategemea ni baba Raila mwenyewe.
ni mayatima kwa sasa.
Mayatima.
Hamjapata baba wa kambo.
Hatuna haja sisi.
Baba yenu ni mmoja.
Baba yetu sisi ndio yule amelala.
Amelala.
Wale wana baba yao wa kambo. Unaona bwana?
Ndio.
Na unamjua baba yao wa kambo? Ama mumjui?
Tumjui, tuambie.
Hatumjui sisi.
Ala, William Ruto president ndio baba yao wa kambo. Tuzungumze ukweli hapa. Yule saizi ndio baba yao wa kambo, hawatatoka, wamesha meza vitu pale vya baba wa kambo, na baba wa kambo hawatataka watoke pale kwa sababu wanakula vinono.
Lakini waliachwa pale na hayati Raila.
Wanazungumza Raila kuacha kwa baba wa kambo bwana.
Maana Raila mwenye mheshimiwa hayati akifariki, broad base ilikuwa tayari ishaanza kutengenezwa,
Ipo
Ndio, lakini yeye kuna alivyokuwa pale pale gani pale hapo Machakos kunaitwa nini?
ilikuwepo.
Nini? Manzoni, Manzoni pale.
pale Argyle.
Alisema nini? Alisema nani anawaambia hatuna presidential candidate? Nani anawaambia sisi hatutasimama kama president?
Kwa hivyo cha mwisho,
Yeye alikuwa anafanya hivi, alikuwa anaweka amani katika nchi.
kwa hivyo tulikuwa tunamalizia Mheshimiwa Ndolo kwa sababu ya muda, ni kwamba ODM Linda Mwananchi mpaka kwa ballot.
Mpaka kwa ballot mzee Mwashumbe, mpaka kwa ballot.
Asante sana, thank you very much. Asante sana mheshimiwa.
Asante sana Mheshimiwa Reuben Ndolo. Shukrani kwa muda wako.
Na wale wana baba yao wa kambo wakae huko kwa baba yao wa kambo, sisi hatuna.